Gachagua, naibu wa rais anayetazama kwa jicho la ndani na pengine tu kuzama kwa tafakuri nzito. Wakenya wanasema wanaojua kuhusu mashtaka 11 ambayo yanamkabili baada ya bunge kuidhinisha hoja ya kumbandua uongozini kwa uvunjifu wa katiba miongoni mwa masuala mengine. Na kwa ufupi, safari ya Gachagua kuelekea nyumbani imeanza rasmi. Ataumaliza vipi mwendo huu? Na katika baadhi ya sehemu ya mlimani, wabunge wanamtetea kuwa mtu wao. Wengine wanasema Gachagua na Ruto ni gora moja, hivyo wanatakiwa kuacha ngazi. Inakuwaje mtazamaji? Karibu, tutakuwa tunaungana na maripota wetu mahiri ambao wako nyanjani kuonja hoja za moja kwa moja kutoka kwa vinywa mashinani. Mie siku zote niite Frida Mwaka, nitaitika na tutatembea pamoja katika safari hii ili kunyoosha tu na kupanuka kwa wigo wa demokrasia wa Kenya. Na mtazamaji, moja kwa moja, ikiwa ndio siku kuu hii leo, nataka sasa tuungane na mwanahabari wetu Judy Cherono ambaye amekita kambi Kisumu, atujuze mengi tu kuhusiana na swala hili zima ambalo linatokea hii leo. Judith, wana Kisumu wanasemaje kuhusiana na swala hili?
Asante sana mwenzangu Frida, na kujia toka Tom Mboya Labour College hapa mjini Kisumu, ambapo wananchi ama wakazi wa kaunti hii ya Kisumu wamejitokeza kwa wingi ili kufanya mswada wa leo, wazee kwa vijana na kina mama nimeona pia hapa. Na sasa nimeona kuwa walikuwa kwenye foleni wakipewa zile fomu za kuzifill ama za kuandika na kutia sahihi kuhusu mswada wa leo. Na bila kupoteza wakati, naomba nijiunge na wakazi hapa ili waweze kutupatia maoni yao. Naomba mzee, karibu. Asante sana kwa kujiunga na runinga ya NTV. Naomba ujitambulishe kwa majina kamili kisha utupatie maoni yako ya siku ya leo.
Asante sana. Kwa majina kamili ni Charles Otieno Kelo, mkaaji wa hapa Kisumu, Tandogo ya Nyalenda. Nimekuja hapa kwa kongamano ya Tom Mboya Labour College kutoa maoni yangu kuhusu hisa ya hii Rigathi Gachagua. Mimi kwa maoni yangu nasema ya kwamba Rigathi Gachagua hisa yake sio muhimu sana kwa saizi. Kuna vitu vingine ambazo zingekuwa zifanyike na hazifanyiki vizuri. Maneno ya health sio vizuri, maneno ya education haiendelee vizuri, pesa yenye inakuja kwa makaunti hazifiki vizuri. Na kwa sababu ya haya mimi naona kwamba serikali wamewacha maneno mkubwa kufanya kwa wananchi wa Kenya na wamekujia kwa personality. Mimi kwa maoni yangu nimekataa hii maneno ya kutoa Gachagua, lakini nasema ya kwamba serikali ifanye kazi yenye inahusu wananchi. Kazi yenye inahusu wananchi ni kuweka maneno ya healthcare vizuri sana ileweke. Saa hizi wazee hawapati matibabu vizuri. Hii maneno ya kuingia kwa pesa ya kaunti hazifiki vizuri, na kwa hiyo mimi naona kwamba kuna vitu vingi kubwa sana ingefaa ifanyike kuliko hii maneno ya Gachagua. Hii Gachagua is not our priority. It's not us. This is a personal problem ya wananchi huko. Kwa hivyo mimi nasema nimekataa na naomba kwa kunyenyekea kwamba wabunge wafanye kazi yenye tuliwachagua huko bungeni, sio maneno ya hapa ndogo ndogo. Asante sana.
Asante sana. Pia jongea ili kutupatia maoni yako.
Asante.
Kwa majina kamili.
Asante sana NTV. Kwa majina naitwa Elisha Juma, mkazi wa Kisumu hapa, nafanya biashara hapa Kisumu. Mimi kwa maoni yangu ni kwamba hii serikali sisi tulitarajia kwamba watafanya kazi na iweze kusaidia wananchi, maisha yetu yakaweze kubadilika. Lakini saa hizi tukiangalia biashara haziendi. Hata rais anashinda akisema bei ya bidhaa imeshuka, lakini hata kama bei ya bidhaa imeshuka, but wananchi hawana pesa. Kila mtu akiamka asubuhi akirudi jioni hajapata pesa yote. Sasa wameacha kufocus kwa maneno ya uchumi, wameanza maneno ya impeachment ya deputy president. Na mimi kwa upande wangu naona ya kwamba shida ambayo tuko nayo kubwa sana yenye Mungu angetusaidia hata ikuwe solved, shida yetu kubwa inaanza na president. Kwa sababu yenye nafanya niseme hivyo ni kwamba president wakati alikuwa anafanya na former president, yeye akiwa deputy, alilaumu ya kwamba Uhuru Kenyatta ni mbaya. Imefika kwa Gachagua, inamaanisha Gachagua tena ni mbaya. Hiyo kwa upande wangu mimi naelewa kwamba hata kama mwanaume ukioa bibi wa kwanza aende, uoe bibi wa pili aende, mwanaume ndiye ako na shida. Shida sio bibi. Kwa hivyo president aache kupretend ya kwamba makosa ya sahi ni Gachagua peke yake. Gachagua ana makosa, Ruto ana makosa. Kama ni kuimpeach, wa impeach wote. Na kama hawaimpeach wote, waache waendelee na hao wajue ya kwamba ile maandamano tulifanya mpaka tarehe 25 mwezi wa 6 ilikuwa tu warning. Na sasa ni kama wananchi tumemeza tu Panadol, hatujapona, tulipewa tu painkiller. Wakati ugonjwa itazidi na turudi tena kwa street, it will not be as usual kama kawaida. Kwa hivyo sisi tunaomba ya kwamba Impeachment ya Gachagua ifanywe pamoja na ya Ruto, na kama haiwezi fanywa na ya Ruto, waachane nayo na hawa focus wa deliver kile kitu ambacho wametuahidi. Asante sana.
Asante. Na tukienda tu kumalizia, naomba nizungumze na kijana mmoja barubaru hapa.
Kwa majina naitwa Clinton Ochieng, mzaliwa hapa Kisumu Central, napiga kura Kisumu Central. Mimi maoni yangu ilikuwa ya kwamba tulipofanya uchaguzi tulimchagua Ruto na Gachagua. Sasa nilikuwa naomba kama wanatoka watoke wote. Sababu saizi wanatudanganya hapa ati Gachagua aende. Sasa kishaenda saizi vijana hawana kazi. Watafute vile ambavyo tunaweza pata kazi sisi kama vijana tufanye. Hospitali saizi hazina madawa. Kaunti hazijapata pesa. Sasa inafaa wa focus kwa hizo vitu. Waache siasa. Sasa hii si saa ya siasa. Yeah.
Asante. Na sasa pia
Asante sana Citizen. Kwa majina Oh, sorry, NTV.
This is NTV.
Kwa majina naitwa Linus Uchingo Juang. Mimi ni mkazi wa hapa Kisumu from Seme constituency. Nilikuja kutoa maoni yangu kuhusu hii mswada ya kutoa Rigathi Gachagua mamlakani. Nasema hivi, serikali should focus on things kitu inasaidia wananchi, not focusing on things which are not helping common citizen. Kwa sahi hata ukienda sahi pale general hospitals unapata kuna wagonjwa wengi wanalia. Unapata sahi Linda Mama haifanyi kazi, NHIF haifanyi kazi, na watu wengi, kuna wagonjwa wengi kwa hospitali ambao bili zao zinazidi kuongezeka na hizo vitu zao za kama Linda Mama na NHIF hazifanyi kazi. So unapata serikali inafanya siasa kwa vitu zenye haisaidii wananchi, kwa sababu tangu hao watu waingie kwenye hii serikali hakuna kitu yao moja imefanya hata inaweza pea mwananchi yote hata tabasamu. No any citizen is happy with this our government. So we are saying that Ruto and Gachagua, they should pack and leave us alone, or else we are soon going on the street for the demonstration. Thank you.
Asante sana. Hayo tu ni baadhi ya maoni kutoka hapa Kisumu. Tutarudi tena kwa taarifa zaidi hapo saa 7 wakati wa news za saa 7 hapo alasiri ya leo. Asante sana kwako Frida.
Asante sana mwanahabari wetu huyo George Terono akitujuza mengi tu mtazamaji kutoka kaunti hiyo ya Kisumu. Na kama umesikia hapo kutoka kwa wananchi wengi wanatoa maoni yao na kugusia kwamba hawa ni watu wawili, na wanasema siku zote mambo ya watu wawili usiingililie. Kwa hivyo wanajihisi kana kwamba mambo ya hawa watu wawili ambao ni Rais William Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua, kama mmoja anabanduliwa basi wote watolewe afisini, kwa sababu wanasema watu hawa wawili wapo katika gora moja. Mtazamaji, hao ni wananchi wa Kisumu. Sijui wananchi wa Eldoret wana lipi la kusema. Naungana naye sasa hivi mwanahabari wetu Macharia atakuwa anatujuza mengi, lakini pia nikupatia kidokezo cha kwamba.